Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Naitwa Richard Jackson Hananja, kwa taaluma ni mchungaji mstaafu kwa sasa wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na nimestaafu kwa hiari yangu. Lakini baada ya kustaafu mimi ni mdau wa kupambana na dawa za kulevya. Mwanzoni nilikuwa na taasisi inayoitwa AMKUDA, kuamua kuacha dawa za kulevya. Tulifanya tamasha Diamond Jubilee, nikabeba vijana wa Morogoro na Bagamoyo nikawaleta kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee na wa Dar es Salaam. Lakini baadaye nikawabeba Wadaa na wa Bagamoyo nikawapeleka Tanzanite Morogoro, vijana wa Msamvu na Manzese kule Morogoro. Lakini baadaye nimeanzisha taasisi mpya inayoitwa Nanja Compassion Foundation kwa ajili ya kutoa elimu kwa ambao wameshaingia kwenye dawa za kulevya na wale ambao wanatarajia kuingia. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu vijana ni wa thamani. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Dhambi ni sawasawa na uchafu wa nje, ni kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia chooni ukiosha haiwi 150. Na si taasisi hiyo tu ya vijana wa dawa za kulevya, nashughulika na madada poa, lakini pia tunatunza watoto wadogo miaka 3 mpaka 5 wanaotelekezwa. Kituo kiko Buza kinaitwa Real Life Ministry. Lakini pia tunatoa msaada wa kisheria kwa wajane ambao wanasumbuliwa juu ya mirathi na walionyang'anywa mali zao. Lakini pia mimi ni mlezi wa Bethel Radio pia. Kwa hiyo nina shughuli nyingi ambazo nafanya na nimestaafu kabla ya wakati. Miaka 5 mbele ya kufanya kazi, lakini nimeamua kustaafu mwenyewe. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Kwa hiyo madhumuni ya kuwepo hapa leo ni kutoa elimu na kuzindua mgahawa na biashara ndogo ndogo kwa vijana ambao wanapita kwenye changamoto za maisha. Ukiwapeleka kwenye methadone kama hawana kazi ni shida tayari. Mkiwapeleka sober house wakirudi mazingira yale yale hawana kazi. Kukosa kazi ni kama ulevi. Wakati mwingine tunaamua wafanye kazi, na kule Kibaha nimejenga sober house ambayo haijaisha ya Nanja Compassion Foundation. Kule watafanya kazi mbalimbali ili kuondoka kwenye msongo wa mawazo, wanaingia kwenye majibu. Dawa za kulevya, ushoga, udadapoa ni majibu ya maswali yaliyokosa maisha, yaliyokosa majibu. Hakuna majibu kanisani, hakuna majibu kwenye familia. Mtu amesoma hakuna kazi, anatafuta faraja, anaingia kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo uwepo wa leo tumewalika ndugu wa vyombo vya habari ili tutoe changamoto au tutoe hamasa kwa watu, kuwakumbuka watu wanaopita kwenye changamoto za maisha. Kama tunagusa kwenye Bible, mimi kama mchungaji, ile Rumi sura ya 15 imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe. Shida yetu tunajipendeza wenyewe. Kwa hiyo tupo hapa kuzindua huo mgahawa. Mgahawa unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Unakuja na mboga yako, ugali upo 500. Lakini pia ugali jero mboga kwenu. Hapa hakuna mtu akupikia mboga, hakuna mke wako, njoo na mboga yako, ugali upo 500. Na hela hizi zinatunzwa kwa ajili ya wao. Mimi wanapanda mahakamani, napambana kwenda polisi wakati mwingine kuwatoa, wakati mwingine mwenyewe nakamatwa napelekwa polisi. Mimi ukinipeleka mahabusu ni kama umebadilisha chumba. Maisha yote sawa duniani, hakuna jambo jipya, alikuwepo, yapo, yatakuwepo. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Hayo ndiyo maisha. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Kwa hiyo mara nyingi hapa tunafanya huduma hiyo ya kuzindua huo mgahawa, lakini kuzindua klabu za kwenye mitaa ya kuzungumza juu ya madhara, matumizi haramu ya dawa za kulevya na madhara yake. Lakini leo pia tunawakabidhi mitaji midogo midogo, tunawakabidhi viatu, tunawakabidhi nguo, na nguo pale watauza nguo yoyote buku tu. Na hivi tunawapa wito watu wenye vitu used, wana nguo ambazo hawavai walete, ili vijana wapate mtaji mdogo, tunasonga mbele. Na ndio kusudi la kuwaita wapendwa. Vyombo vya habari ni madhabahu, vyombo vya habari ni jukwaa ili wafikie watu wengi. Hawa wanahitaji msaada wa kusonga mbele, ni wanadamu kama sisi, lakini kwenye maswali ya maisha wameingia huko. Hatupaswi kuwadharau, tuwatazame kwa jicho la huruma, na sio huruma, tufanye matendo, injili ya matendo, sio ya maneno. Ya maneno yameisha, ameshahubiri Yesu miaka mingi. Sisi tufanye ya matendo. Milango ya makanisa, milango ya dini, milango ya misikiti, milango ya ofisi, familia, tuwahurumie hawa. Hawa ni watoto wa wanawake wengine, ni kama wanawake wengine vile vile wanahitaji kutoka huko, na hawezi kutoka hivi bila kufanya jambo. Tuonyeshe matendo ya upendo. Leo nimewapa hiyo mitaji midogo, lakini pia watakula chakula hapa cha jioni.
Kwa asilimia ngapi mchungaji umewafikia? Maana tunaona tu idadi kadhaa ya
Ya miaka mingi nimeanzia Kigogo kule Boma.
yaani kwa maana kwamba walioko hapa sasa hivi.
Hapa wengi wanaona, niko pamoja nao, ni wengi tu. Na wengine wanaletwa kila siku uje nawapokea kutoka Yombo, kutoka mahali pengine wanawaleta nyumbani kwangu. Wengine nawapeleka kwenye methadone na wengine nawapeleka sober house. Changamoto sober au kwa Fanani.
Fanani walikuwa na kina Professor J, na kina Kalapina, wakina Fanani na wapeleka huko. Kwa hiyo hata wale ambao wanasoma China, wanasoma India, wanasoma mahali tofauti tofauti, niko nao. Nipo nao na wapeleka, wazazi wao wanawaleta. Wazazi wamepeleka kusoma nje, lakini wameingia kwenye dawa za kulevya. Wengine wanabeba mzigo tumboni, wengine wanatumia, lakini kwa maneno na kuwapeleka sober house na kutumia methadone, wengi wametoka. Hata kama wanatoka wawili ni shangwe kwetu kuliko kuangamia. Na watu wanasema maneno mengi ya mchungaji anauza unga. Hata ukinihitaji mimi sawa, ni mtazamo wako tu. Tafsiri yako ya mtazamo ndio inakufanya hivyo. Kwangu hakuna shida. Hakuna jambo jipya kwangu. Mimi nalala usingizi mtamu, na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Sipati shida duniani. Kwa hiyo maisha yanasonga mbele.
Sema kweli huyu mchungaji wetu tunamkubali.
Kwa hiyo hawa niko pamoja nao leo. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunakaa pamoja? Bila ya matendo hawakufuati. Jamii imewakataa, wakati mwingine wanafungwa, wanauawa, familia inaona hawana maana. Lazima atokee mtu mmoja aseme mna maana, mnaweza kurudi kwenye maisha ya kawaida, na inawezekana kurudi maisha ya kawaida, inawezekana.
Kweli kabisa, mchungaji.
Kwa hiyo haiwezekani kwa maneno. Baada ya hapo tutafanya vibiashara kidogo kidogo. Kama leo nimegawa hapo viatu na wagawia nguo, watauza. Hela ikipatikana, wakiumwa tunawatibu. Hakuna mtu wa kuangalia wakati mwingine. Wakiwa na misukosuko, hela hiyo inatumika.
Tegemea serikali yenyewe.
Lakini pia kuwatia hamasa tusonge mbele kwenye maisha. Wana watu hawa sio shughuli ndogo, jue kama hivyo unavyowaona. Wakati mwingine wanakupiga hata mwenyewe ujue.
Hata mmoja hajayumba. Kaongea siri yake
Lakini unadharau kama umepigwa, mnasonga mbele.
Ni kweli
Kwa sababu wao hawakutaka kuingia huku. Ni safari ya maisha ya ujana.
kabisa.
Wanatafuta majibu ya maswali yao ya maisha.
Anaongea yote.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wengi wanatoka huko taratibu.
Endelea kutusaidia.
Ni safari ndefu, sio jambo dogo. Kama walivyoingia kwa shida watatoka hivyo hivyo kwa mwamba.
Na msafara huu ndio umeuanzisha, inabidi ufike mwisho.
Waliingia kwa nguvu watatoka kwa nguvu hivyo hivyo. Safari inaendelea. Hayo ndiyo maisha, hiyo ndio safari yao.
Na mimi pia nihoje hapo.
Kwa hiyo niwashukuru ninyi kwa kuja. Nitoe wito kwa familia isiwadharau, izungumze nao. Hatutamani waende kufungiwa sober house kama wako jela. Natamani tukae nao kwa mazungumzo na kwa upendo, watoke kwenye safari hii.
Mchungaji, pengine kuna watu ambao wako mazingira mengine tofauti tofauti. Mtu anatamani akufikie sasa na kijana wake labda ameingia kwenye dimbwi la matumizi ya dawa za kulevya, anakupata vipi?
Wengi wananifuata, wananijua sana wengi. Lakini kwa wale ambao hawajafahamu, nina namba yangu ya simu tunawasiliana. 0718895136. Sina namba nyingi, siuzi madini mimi. Mimi shughuli yangu Tanzania viwanda, kiwanda changu mdomo, kiwanda changu mdomo, Tanzania viwanda, kiwanda changu mdomo.
Umemaliza baba yetu huyu.
Huyu baba yetu
Uking'oa ya meno kiwanda kimeisha.
Huyu ndo jembe.
Kwa hiyo namba yangu ni 0718895136 na watu wengi tunawasiliana. Kuna wengine leo walikuwa wanatoka Kijichi wanakuja wanaleta watoto wao, wanaleta pale nyumbani. Kila siku mbili tatu napokea vijana. Tunazungumza kwa maneno, wakati wao wanapona. Na usimkatie tamaa mwanadamu. Hujamuumba wewe, sema naye. Hatuachi kunyamaza kusema. Unasema nao maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanapona hata kama watatu, tunamtukuza Mungu huyu. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata nipo Madale container. Akifika hapo container aulize tu kwa mchungaji kwenye ukuta mkubwa, analetwa na mtu yote.
Namba ipi turudie tena?
Rais wa Walangada Tanzania, rais wa mtaa Kifa Aozi.
Ni kweli.
Billionaire.
Wape namba mchungaji, wape namba mara pili.
Rais wa mtaa Kifa Aozi.
Amen.
Rais wa Walandumu na Walangada.
Ya.
Sana kabisa.
Wauni.
Unatukubali?
Ah, mchungaji.
Napo wakati mwingine tunawalaumu, lakini kuna wengine walikuwa na wachumba ambao bahati mbaya wamewatelekeza wachumba wenye fedha ili wanatunza status, wanabaki pale pale ili waonekane bado maisha. Wengine wazazi wao walikuwa na fedha, wamefariki ghafla, maisha yamebadilika. Kwa hiyo madada poa wako grade tatu. Grade ya kwanza wale wa maeneo ya huko Buruni, huko Buku Jero. Wako grade ya pili maeneo ya Kinondoni, maeneo ya Big Bone. Hao ni 20 kwenda mbele. Wako wale ambao wanaendesha gari unawapata kwenye mitandao 200,000 kwenda mbele. Mfuko wa rais wa kujitegemea ulinikopesha. Waliwakopesha madada poa na mateja wakawafungulia akaunti 300,000 300,000. Bahati mbaya mateja wanakamatwa kila wakati, biashara ya kuendelea, wakatuita wakatusamehe. Kwa hiyo madada poa pia tunazungumza nao. Unapata kamtaji kadogo hata 50,000, anakaanga miguu ya kuku na utumbo, maisha yanaendelea.
Kweli kabisa.
Maana sio kwamba wanapenda hilo jambo, ila maisha. Na ulimwengu wa leo, zamani ukimaliza form 4 kazi ipo. Mimi kakangu amemaliza form 4 kila kitu kipo, anaongea Kiingereza, tunamuona kama ametoka sayari nyingine. Leo vitoto vidogo vinasoma English medium. Ukija sebleni hujui Kiingereza unakisikia daddy, good morning, mtakifukuza mwenyewe, nenda nje kacheze kwa wenzio.
Sasa hivi maisha hakuna kazi, hakuna kila kitu. Watu wamekwenda shule. Wakati mwingine watu wanaingia kwenye changamoto ya dada poa. Kwa hiyo tunawasaidia huko, hatuwalaumu. Tuwatoe huko kwa upendo mkubwa. Kwa hiyo hiyo pia nashughulika nayo. Na mashoga, chunga sana hiyo. Lakini pia na watoto wa mitaani hao. Pale Ubungo nilikuwa nao wengi sana huko, wanaolala juu ya miti, kituo cha mabasi Ubungo. Nao nilifanya nao tamasha makubwa kwenye makanisa mbalimbali. Nilikuwa nafanya nao matamasha. Pia tunawasaidia watu wenye changamoto za maisha, ndio shughuli yetu juu. Sisi tupo kwa ajili ya wengine, hatupo kwa ajili yetu wenyewe. Tukiwaacha hawa watarudi kwetu siku moja, na wanaishi na watoto wetu. Hatuko dunia nyingine, tuko dunia hii hii. Tusiwaache hawa. Na mimi natoa wito kwa serikali, tusiwaache hawa kwa njia yoyote. Kila mmoja ana njia yake ya kufikia malengo ya kutatua tatizo. Sawa wapendwa? Kila mtu ana njia yake. Makanisa hayo ina njia yao, jamii iwe na njia yao. Tukianzia katika mazingira ya mtaa, inawezekana Tanzania bila dawa ya kulevya, inawezekana. Kwa sababu sisi ndio tunayemuona mtu mchawi anaoroga watoto wetu, anawauzia dawa za kulevya. Kule vituo vya polisi hawawaoni. Tuchukue hatua sisi wenyewe kuanzia katika jumuiya hii. Na hawa ndio waumini wetu hawa. Tukiwadharau hawa waumini wako wapi? Tusihitaji waumini wenye hela.